Kwenye red carpet ya tuzo za MTV VMAs mwaka 2023 ambayo ilifanyika pale New Jersey, Marekani usiku wa kuamkia leo. By the way, wasanii walidrip kinoma noma na wengine pia ni kama walizingua, lakini utakuwa judge wewe kwa sababu mimi ni mfikishaji tu taarifa. Sasa nataka nikuonyeshe baadhi ya wasanii ambao wali show up na kudrip pia, sitawaonyesha wote, lakini hawa ni baadhi ambao nimebahatika kuwaona kwa haraka. Sasa wa kwanza ilikuwa ni Doja Cat, by the way tunamuona na mavazi yake hayo hapo, utakuwa judge wewe. Lakini pia mwingine alikuwa ni Offset pamoja na rapper Cardi B, waliweza kushow up pia kama couple, na hii ilikuwa ni mwonekano wao wa siku ya usiku wa kuamkia leo. Lakini pia bila kumsahau rapper Nicki Minaj, by the way alidrip baadhi ya mavazi, alidrip kama mara tatu hivi. Alikuja na vazi jeusi, akaja na mavazi mengine mawili tofauti ikiwemo jekundu ambayo alifanyia nao performance. Utakuwa judge wewe ipi ilimtoa zaidi. Lakini pia tunamuona rapper Ice Spice ambaye pia alibahatika kuchukua tuzo ya msanii mpya ambaye ameua zaidi kwa mwaka 2023. So pia mavazi yake ambayo alikuwa amedrip usiku wa kuamkia leo yalikuwa ni haya hapa. Lakini pia rapper P Diddy alikuwa na mama yake ambaye aliibuka naye pale na hivi ndivyo alivyovaa. Lakini pia rapper NLE Choppa ambaye pia yeye alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao aliperform, alivaa hivyo kama unavyomuona. Naenda kwa rapper Megan Thee Stallion, pia alikuwa amevaa mavazi yake hayo meusi kama unavyomuona, vazi ambalo lilinishangaza hata mimi by the way, nikasema he, mambo ndo haya. Ni la mwanadada Tina ambaye yeye alivaa haya mavazi ambayo alivaa hili vazi ambalo lilikuwa ni linamuonyesha mwili wake, alafu kwenye private parts zake alikuwa ameweka zile tunaita nini, amegundika kuficha vitu ambavyo vinakuwa vina utata kidogo kwenye mwili. Sasa utajaji wewe pia hilo vazi unaweza kavaa ukipewa. Lakini pia Rema pamoja na Selena Gomez ambao pia walichukua tuzo yao siku ya jana, hivi ndivyo walivyovaa, unaweza kawa judge pia. Lakini pia mwingine alikuwa ni Taylor Swift pamoja na Sabrina, walidrip kwa namna hiyo hapo pia. Namuona pia mwanamuziki Victoria Monet ambaye pia alivalia vazi jeusi, na kuja mpaka kwa mwigizaji ambaye ni Madelyn Cline ambaye pia alivalia vazi hili la nakshi za aina yake kama unavyoona hapo. Rapper Yung Miami pia alivaa hili vazi ambalo du, by the way hili sidhani kama kuna mtu anaweza akavaa akatembea nao, lakini ndio hivyo tena alivaa hivyo. Tunaenda kwa Taylor Swift, by the way alivaa vazi jeusi pia, na nitaruka mpaka kwa Selena Gomez pia alikutana na mwigizaji ambaye ni Sofia Carson ambaye alikuwa amevalia vazi la blue kama unavyoona hapo. Lakini kuna picha pia Selena Gomez ambayo alikuwa na Taylor Swift kwa pamoja, unaweza kujudge kwa muonekano wao kama unavyoonekana hapo. Rapa mwingine ambaye alitokelezea kinamna yake ni Sexyy Red ambaye yeye alivalia nguo fulani hivi simple, na tunamuona nazo hizi sana kwenye Instagram yake. By the way ilikuwa sio muonekano wa kushangaza sana. Mwingine alikuwa ni Coco Jones ambaye ni mwigizaji lakini pia ni mwanamuziki, alivalia kivazi fulani hivi cheusi ambacho kilikuwa kina muonekano wake kitofauti, unaweza kuwa judge pia hapo. Rapa mwingine ambaye alikuja pia na vazi ambalo lilikuwa na muonekano wake wa kitofauti alikuwa ni rapa Saweetie ambaye alivalia vazi fulani hivi lina kama sijui ni mifupa hii ama inakuwa vipi, utakuwa jaji wewe pia hapo. Namalizia listi ya rappers hawa hapa. Wa kwanza ni Post Malone pamoja na 21 Savage ambao walichukua pia tuzo yao ya Best Song of the Year kupitia ngoma yao ya Rockstar. By the way 21 alivaa hivyo na Post Malone alivaa hivyo. Billie Eilish pia alivaa hivyo kama unavyoona kwenye picha yako. Lakini pia namalizia kwa rapa Lil Nas X ambaye yeye alivalia vazi jeupe na alikuwa pia akichange change mara kadhaa. Niambie ni vazi gani ambalo umelikubali zaidi na unadhani ni nani alidrip zaidi na unafikiri ni nani ambaye amezingua kinoma noma. Mimi naitwa CK, papi ya moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Thank you for watching. Peace.